Adam Adam, kwema?
Kwema, fresh kabisa,
Mambo yanakwenda. Mbona kama kinyonge sana?
hamna unyonge hapa. Kazi kazi.
Kazi kazi. Wana Mashujaa vipi?
Mashujaa wategemee mazuri tu sasa hivi.
Goli 5 kibindoni, maisha yanasonga.
Maisha yanaendelea. Kazi yangu kufunga, kila napata nafasi nafunga.
Mbio za washambuliaji unazionaje huko katika ligi kuu ya NBC?
Ni ushindani. Ushindani tu upo mkubwa, tunapambana hivyo hivyo, kila mtu anaangalia kwanza, nadhani timu yake kwanza ifanye vizuri, kisha anajiangalia yeye kama yeye mchezaji. Naamini kila mtu anafanya vizuri.
Ujio wa Reliants Lusajo, wewe kama mshambuliaji unacheza nafasi moja, umempokeaje?
Nimefurahi. Nimefurahi sana kwa sababu kwanza ni mtu ambaye nimeanza kucheza naye yani toka tuko chini. Nimecheza naye toka nasoma chuo. Nadhani nilicheza naye Moshi, kuna timu moja inaitwa Machava. Nimecheza naye katoka Machava ndo akapata nafasi ya kwenda Yanga. Watu wakaja wakamjua Lusajo. Kwa nimefurahi, mimi mwenyewe nimefurahi yani kusikia tu siku ya kwanza kwamba Lusajo anakuja, nimefurahi kwa sababu ni mchezaji mzuri na anaweza pia kutusaidia katika nafasi tuliokuwepo, akatutoa sehemu tulipo akishirikiana na wachezaji wengine tukafikia malengo ya timu.
Nini ambacho kimewasibu wachezaji wa Mashujaa mpaka timu kuwa kwenye msimamo pale, lakini kushinda mechi mbili tu katika 12 ambazo mmecheza?
Hakuna ambacho kimewasibu wachezaji. Mimi naamini ni upepo ambao tulikuwa tunapitia ulikuwa sio mzuri. Naamini wameona viongozi matatizo ambayo yapo labda kwenye timu, wamefanya usajili tena. Tunaenda kucheza, ligi ilikuwa imesimama. Sasa hivi tunarudi kwenye ligi. Naamini wachezaji waliokuja wapya na waliokuwepo ambao wako toka mwanzo, naamini yani Mwenyezi Mungu akitujalia upepo mzuri tutashinda.
Bila shaka kocha Bares na wasaidizi wake kuna vingi ambavyo anazungumza nanyi kama wachezaji. Yepi ambao mnayachukua na kuhakikisha mnakwenda kuyafanyia kazi ambapo ligi ikirejea mnakwenda kufanya vizuri?
Kwa makocha wanaotuambia ni mengi na mengi ni ya kutujenga sisi wachezaji ili tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo tunawasikiliza kwa kila ambacho wanatupa, kila mbinu ambao wanatufundisha. Na kikubwa ni kuzingatia kile ambacho mwalimu yeye anakitaka tufanye na sisi tunafanya, na imani kwa sasa hivi kwa maandalizi tuliokuwa nayo tutafanya vizuri kuanzia mechi ya kwanza ambayo tutaanza kucheza.
Mnaamini mtafanya vizuri kuanzia mechi ya kwanza ambayo mtakwenda kucheza. Huenda mkakutana na Simba Sports Club kwa sababu ratiba mwanzoni ilikuwa hivyo kabla ya ligi kusimama kupisha michuano ya AFCON. Endapo mtakutana na Simba Sports Club kama wachezaji hakuna pressure yoyote, lakini mnahamasishana kitu gani?
Kwanza tunahamasishana tuweze kupata matokeo katika kila mechi ambayo tutacheza kuanzia ligi itapoanza au itapoendelea. Na kukutana na Simba, tutawaheshimu Simba kama Simba ni timu kubwa, lakini tushawahi kuchukua pia pointi kwa Simba tukiwa kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa na pressure ya kumhofia Simba wakati tunacheza naye daraja moja. Kwa hiyo tunacheza ligi ya NBC, tutakutana uwanjani, tutawaheshimu kama Simba ni timu kubwa, lakini sisi tutataka pointi 3 ambazo ndio tumezilenga sisi. Sababu sisi tutakuwa tupo nyumbani, tutataka pointi 3.
Sawa, na baada ya hapo huenda pia mkakutana na mtani wake Yanga Sports Club ambao sasa hivi wana dozi ile ya 5G wanakuambia, na baada ya ligi kurejea huenda mnara ukapanda ikaongezeka ikawa 6G na kuendelea huko malengo yao mpaka kwenye 10 huko. Hii kama wachezaji haiwapi pressure, lakini pia namna ambavyo mnajipanga na kuangalia pia usajili wao wa dirisha dogo.
Hayo ni majaliwa kwanza. Niseme ni majaliwa ya Mungu. Kumfunga mtu 6 inatokea. Mtu akiingia kwenye mfumo wako unamfunga unavyotaka. Lakini sisi kwa maandalizi yetu tunajiandaa kutokufungwa. Tunataka kushinda kwa sababu tunahitaji sana pointi. Kwa hiyo wanavyosema sijui 5G sijui nini, sisi hatuangalii hizo, ni kelele tu. Sisi tunataka kucheza mpira. Sisi tunataka kushindana kimpira. Kwa hiyo ni mtu aseme sijui 5G sijui nini, si hatuangalii hivyo vitu. Sisi tunaangalia tunaenda kukutana na Yanga, ni mbinu gani tutumie ili tuweze kumdhibiti Yanga. Basi ikitokea ametufunga 6 ni majaliwa ya Mungu. Kwa sababu ni mpira, mtu unafungwa, unaweza ukadraw, unaweza ukashinda.
Sawa, nikikurudisha nyuma kidogo, kama mkianza na Simba. Kuna mabeki pale ambao wanaimbwa sana, Henoki Inonga Baka, lakini pia unaambiwa kuna ukuta wa umeme ambao umeingia pale ama ukuta wa Yeriko, Che Malone Fondoh, kwenda kupambana nao ukiwa wewe ni mshambuliaji.
Mimi napambana na mtu yoyote. Nimeshawahi kupambana na mabeki wazuri kuliko hao. Nimewahi kufunga kuchukua pointi 3 kwa Simba ambayo ina Pascal Wawa yuko kwenye form Uhuru pale. Nikiwa niko JKT tumechukua pointi 3. Tumewafunga Simba. Walikuwa wazuri. Sasa hivi wamesajili, lakini katika beki ambao umenitajia mimi sijawahi kumhofia. Sijawahi, yani hata sijawahi kumuelewa kwanza kiukweli.
Huyo nani? Che Malone Fondoh.
Sijawahi kumuelewa. Kwangu mimi sio mzuri.
Kwa nini?
Kwangu mimi sio mzuri.
Yupi beki mzuri ambaye wewe unamtizama unasema yes, huyu huenda tukasumbua na Tanzania, ligi kuu ya NBC, Simba, Yanga ama kokote?
Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania. Tanzania. Baka.
Ibrahim Abdallah Bacca.
Namba 1 mchezaji wangu Tanzania. Namba 1 kweli. Mchezaji mzuri.
Ana kitu gani ambacho kimekuvutia mpaka umpe namba 1 mabeki unaowakubali Tanzania?
Nafikiri mshikaji yule, ya nafikiri amevumilia ni vitu vingi, unajua. Alafu kaja kupata nafasi, alafu kaonyesha kwamba mimi nilikuwa nastahili. Jamaa beki yule mshikaji. Mimi nakubali yani kutoka moyoni mshikaji beki.
Kuna cha kujifunza kwa mabeki wengine kutoka kwa Ibrahim Bacca.
Lazima tujifunze kwa sababu tunaenda mbali, lakini tuna watu ambao wana uwezo hapa hapa kwetu ambao viwango vyao wamelingana na hao ambao wanao washikaji wengine. Sio vizuri kutaja yani wachezaji wa watu wengine, lakini kuna washikaji yani hizi timu zetu hizi nyingine hizi kuna wachezaji wapo ambao ni wazuri wana quality kama wale ambao wanao washikaji.
Kwa upande wa beki ni Ibra Bacca umemtaja, lakini kwa upande wa nafasi ambayo unacheza wewe mshambuliaji ambaye anakuvutia na pengine ukikaa unasema ai se huyu ana kitu cha ziada, ni nani?
Kwa kusema sasa hivi mtu ana kitu cha ziada sijaona, yani sina mchezaji wa hivyo yani ambaye anacheza nafasi yangu Ila kuna dogo mmoja yani ananifurahisha anavyocheza, Mzize yule.
Clement Mzize.
Ananifurahisha yule ni mchezaji ambaye yani ananifurahisha yani jinsi anavyocheza. Lakini hakuna mchezaji ambaye yani nitasema da yani huyu mimi namkubali striker sijui nini yani ndo namba moja, hamna. Mimi mchezaji wangu namba 1 kwenye ligi nimekwambia Baka.
Sawa, na ligi kuu ya NBC unaionaje inavyokwenda?
Ni ngumu. Msimu huu umekuwa mgumu sana. Yani kila mtu anatafuta pointi, anatafuta timu yake ikae nafasi nzuri. Sasa hivi ngumu sana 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 sana.
Sawa, neno lako kwa mashabiki wa Mashujaa Football Club ambao pengine huenda wapo baadhi wameanza kukata tamaa kuangalia msimamo ule.
Wasikate tamaa. Msimamo ule zile ni namba tu. Waendelee kutusapoti, wategemee yani kuanzia sasa tutafanya vizuri kwa ajili yao. Tunajua wanapenda kufurahi na sisi tutawafanya wafurahi.
Nikushukuru sana na kila la kheri.
Asante sana.
Ni Adam Adam, mshambuliaji wa Mashujaa Football Club, akiwa yeye katika timu ndio ambaye anaongoza akiwa na magoli 5. Tumezungumza naye hapa maandalizi yao, lakini pia namna ambavyo wanaendelea kujinoa, ambapo ligi ikirejea tu waweze kuhakikisha wanaitoa timu kule chini ilipo, basi kuweza kuipandisha juu na kae katika nafasi nzuri. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi tofauti tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market horofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kukupa muonekano bomba na wa kipekee. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.